Naendelea kupata faraja kubwa kwamba chama chetu bado kiko madhubuti. Nilianzia Pemba jana kwa ratiba kama hii ya kukutana na wazee, na nilipokwenda Pemba tulijua ratiba yetu tunaanza saa 8 mchana. Kwa hiyo nikajua tukifika pale airport tutatafuta mahali tutajificha kidogo mpaka muda ukaribie ndio tuende kwenye mkutano. Kwa hiyo hata sare ya chama chetu sikuvaa. Lakini nilipokuwa kwenye ndege juu nikaona mamia ya wana CCM na sare zao wako airport, jasho likanitoka, nikasema leo nimeumbuka. Sasa wanaokupokea wamevaa sare, unayepokelewa hujavaa. Kwa hiyo leo nimeshika adabu tangu huko, nimevaa sare tangu Pemba. Nikadhani sije nikaumbuka mara ya pili. Huwezi kuwa mpiganaji afu unaumbuka mara mbili, sio? Kwa hiyo kwa kweli ile hamasa niliyoikuta Pemba na mahudhurio niliyoyakuta hapa yamenipa matumaini makubwa kwamba chama chetu kinaendelea kwa madhubuti, na washukuruni sana sana. Kabla sijaendelea niwape tu salamu kwamba mwenyekiti wa chama chetu Rais Samia Suluhu Hassan nilimtaarifu kwamba nitakuwa na mikutano ya wazee Unguja na Pemba, na amenituma niwape salamu nyingi sana na kwamba yuko pamoja nanyi. Lakini pia naomba mpokee salamu kutoka kwa makamu mwenyekiti Zanzibar Rais Hussein Ali Mwinyi, ambaye naye nimempa taarifa ya mkutano huu, naye amenituma niwasalimu. Lakini nimalizie kwa kuwapa salamu kutoka kwa Rais mstaafu Dr. Salmin Amour Juma Komando, ambaye nimekutana naye leo asubuhi, na yeye nimemwambia kwamba nitafika kuonana nanyi, naye ameniambia niwasalimu. Na wa mwisho niwape salamu za Rais mstaafu Dr. Shein, naye nimekutana naye leo na nimemwambia nina mkutano huu, naye amenituma niwasalimu. Sasa mimi nitasema machache kwa sababu lengo la mkutano wangu ni kuja kuwasikilizeni. Nilifikiri nisianze kazi za chama chetu kindakindaki kabla sijajifungia na wazee. Kwa hiyo nikasema nitaanza na Pemba, halafu Unguja, halafu ndio nitakuja kwenda maeneo mengine. Lakini nilisema ni vizuri sana niwape nafasi, maana nyinyi ndio mliokianzisha chama chetu, mnakijua. Mnajua wakati mnaanzisha chama chetu mlikusudia nini, na je, mnaona mlichokikusudia kinafanikiwa au hakifanikiwi, namna gani mnapenda twende, wapi mnaona tumefanikiwa sana, wapi mnaona kuna mapungufu, namna gani mnaona tutakwenda vizuri zaidi. Kama kuna maeneo ya kupongeza chama au serikali mtatuambia, kama mna maeneo mnafikiria kurekebisha mtatuambia, mwenendo wa chama chenu, kama kuna sehemu mnaona ya kurekebisha mtatuambia, na sehemu ya kuboresha zaidi mtatuambia. Kwa hiyo ndio msingi mkubwa wa kukutana nanyi. Lakini niseme kwa ujumla tumekipokea chama kutoka kwenye mikono yenu kikiwa chama kizuri. Mmetimiza wajibu wenu vya kutosha. Sisi kazi yetu ni kuwashukuru kwa kazi kubwa mlioifanya na kuendeleza pale mlipoachia. Na kwa kweli mnayo kila sababu ya kujivunia, kusikia fahari kutoka kwa hapa ambapo chama chetu mmekifikisha. Kuna maendeleo makubwa tangu mapinduzi ya mwaka 64 mpaka leo. Waliokuwepo wanajua kwamba wakati wa mapinduzi nchi haikuwa namna hii, kwa maana ya maendeleo ya vitu, lakini vile vile maendeleo ya watu. Mambo yamebadilika sana. Lakini pia mnajua kuna maendeleo makubwa katika kipindi cha kila awamu ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kila awamu imefanya maendeleo ya kiwango fulani. Lakini hayo hayafanyi tusizungumze kwamba wapi tunataka kwenda zaidi. Kwa hiyo kimsingi tunakubaliana wote kwamba mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 64 yamewafanya Wazanzibari kuwa kitu kimoja. Yameondoa matabaka ya watu.
Watu wote wa Zanzibar wanajisikia ni wamoja. Hakuna mtu anayejisikia yeye ni tabaka kubwa zaidi kuliko mwingine. Watu wote wako sawa. Hakuna mtu anayeweza akaenda mahala akasema mimi ni wa muhimu zaidi kwa sababu mimi ni mweusi, au mimi ni wa muhimu zaidi kwa sababu mimi ni mwekundu, au kwa sababu mimi ni muhimu zaidi kwa sababu mimi ni mfupi, au mimi ni muhimu zaidi kwa kuwa mimi ni mrefu. Hakuna anayeweza kusema hivyo. Tunaunganishwa na utu wetu. Utu wetu unatufanya wote tuwe wamoja, na haya ni matokeo ya mapinduzi matukufu ya mwaka 64. Kwa kila Mzanzibari na kila Mtanzania ana wajibu wa kipekee wa kulinda misingi ya mapinduzi ya mwaka 64. Na sisi tumerithi kutoka kwenu na tuko tayari kuendelea kupigania kuhakikisha kila Mzanzibari na kila Mtanzania anakuwa sawa mbele ya sheria, kwamba Watanzania wote wanajisikia wana haki sawa katika nchi yao. Na ndio ambacho wazee wetu nyinyi mmekuwa mkitufundisha kila siku. Ukiwa mbaguzi, hata ukiwa mweusi wewe ni kaburu tu, ukiwa mweupe wewe ni kaburu tu. Hakuna rangi inayokupa wewe sifa ya kuwa mbaguzi. Hakuna rangi inayokupa wewe uhalali wa kuwa mbaguzi dhidi ya wengine, au hakuna umbile linalokupa wewe haki ya kuwa mbaguzi dhidi ya wengine. Ukiwa mlemavu, usipokuwa mlemavu, wote ni sawa katika nchi hii na wote wanahudumiwa kwa usawa. Na hiki ndicho ambacho Chama cha Mapinduzi kinasimamia. Na haya ninayoyasema ni matokeo ya malezi yenu, ni matokeo ya makuzi mliotupatia sisi vijana wenu, na tuko tayari kuendelea kuyasimamia ili nchi yetu iendelee kubaki kuwa moja, nchi yetu iendelee kubaki kuwa na mshikamano. Kuna vitu vingine vina tabu kidogo kuvielewa. Nimeona hata swala la serikali ya umoja wa kitaifa, baadhi ya watu linawapa shida kidogo, lakini mimi naamini bila mashaka yoyote kwamba waliofanya uamuzi wa kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa walifanya uamuzi wa busara, kwa sababu maslahi ya watu wetu yalitangulizwa mbele kabla maslahi ya vyama vyetu. Tuliangalia kwanza usalama wa watu wetu, tuliangalia umoja wa watu wetu, tuliangalia utulivu wa watu wetu. Vitu vingine vyote vinakuwa na maana tu kama kunakuwa na amani, utulivu na mshikamano. Na hayo ndiyo yaliyotazamwa. Tungeangalia tu sisi wana CCM lazima tuendelee kutawala peke yetu, basi tusingejali haja ya kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Na ndio maana mimi nikimuona mtu anaongelea habari ya kutaka kutoka kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, kusema ukweli simuelewi hata kidogo. Simuelewi hata kidogo. Na nataka wana CCM mnielewe vizuri kwamba sisi tutakachokitangulia mbele cha kwanza, kitakachotangulia mbele kwenye maisha katika uongozi wa Chama cha Mapinduzi ni usalama wa Watanzania, usalama wa Wazanzibari. Hili ndio la kwetu la kwanza. Hata tukiwa na maendeleo makubwa kiasi gani, lakini ambayo yanachagiza umwagaji wa damu ya watu, hayana maana. Maisha ya watu wetu ni muhimu zaidi kuliko kitu chochote. Maisha ya watu wetu yaanze kwanza, vingine vyote vifuate. Tulipokuwa hatuna serikali ya umoja wa kitaifa, tulipokuwa hatuna mashirikiano ya vyama na vyama, mnakumbuka chuki zilizokuwepo, mnakumbuka uhasama uliokuwepo. Wale ambao hawakuona uhasama uliokuwepo hawezi wakajua. Kwa wenye kukumbuka vizuri wanakumbuka kuna wakati mimi nilikuwa waziri wa mambo ya ndani, kila siku niko na helikopta narudi Zanzibar. Uongo kweli? Tunahangaika na uhasama, tunahangaika na chuki, tunahangaika. Siku hizi kumetulia, vinapigwa vineno viwili vitatu, lakini watu wanalala usingizi. Uongo kweli? Na ndio tunavyotaka. Chakula ya mdomo, maneno, sema sema kidogo, lala, lakini usianze kuwaza kumuumiza mwenzako, si ndio kweli hivyo? Kwa hiyo nasema tuendelee. Wenzetu wakati mwingine wanapata ghadhabu, wanapata jazba, wanasema maneno makali sana, lakini sisi hatuna sababu ya kwenda huko. Sisi ndio chama tawala, sisi ndio pewa mamlaka na wananchi ya kuongoza nchi zetu, serikali zetu zote mbili. Sisi tuna wajibu wa mzazi, wajibu wa mlezi kwenye nchi yetu. Chama chetu lazima kisikwepe wajibu wake wa kuwa mlezi wa nchi yetu. Chama chetu hakipaswi hata mara moja kujisahau. Tusijifananishe na vyama vingine. Sisi ni chama mlezi, mlezi hasusi. Mlezi hasusi. Ukienda mahali ukakuta baba mwenye nyumba amesusia chakula, ujue kuna tatizo hapo.
Ukikuta mama mwenye nyumba kasusia chakula, kuna tatizo. Mlezi asusi, kususa wanasusa watoto. Na akisusa we mzazi unapima. Kama amesusa kula, unamwacha kwanza. Lakini ukiona atakufa kwa njaa yake unambembeleza, mwanangu kula. Kula tafadhali mwanangu, au sio? Kwa hata jamaa mkiona wanasusa sana, jamani msitoke. Jamani msitoke, nchi yetu sote, nchi yetu. Wote tuna wajibu wa kuijenga nchi yetu, wote tuna wajibu wa kuipigania. Nilidhani leo nijaribu kulisemea tena hili, na naomba wazee kwa kweli mliunge mkono. Wazee wote wa Tanzania, wa Zanzibar, wa Pemba, wote muunge mkono kwamba sisi jambo letu la kwanza kwa maslahi ya Watanzania wetu ni maisha salama ya watu wetu. Hilo ndio la kwanza. Mama zetu, watoto wetu wakae bila hofu, wakae bila mashaka. Halafu mengine yote yatafanya nini? Yatafuata. CCM oye! Sasa kama nilivyosema mwanzo, leo sijakusudia kutoa hotuba. Leo nilikusudia nije tu kuwasikilizeni, mniambie yale ambayo mnadhani ni yatatusaidia chama chetu. Kwa hiyo nitatulia na wenzangu na kalamu zetu, mfanye kazi yenu. Na bahati nzuri wengi wenu tunafahamiana vizuri. Nimezungusha macho huku tunapeana visalamu. Nadhani mmeniona nasalimiana na huyu kwa sababu tunafahamiana. Ndio chama cha siasa kinavyokuwa. Angekuwa ameingia mdandiaji ajui hata mmoja wenu ndani ya ukumbi. Lakini sisi tunajuana, ndio chama cha siasa. Chama cha siasa ni kama familia, au sio? Sawa, basi sasa tutawaomba waandishi watuachie uwanja wetu.